Mwingine anasema kwa kumbukumbu zangu ninavyojua, anasema eneo hili tumebadilishana na kule stendi. Kule stendi ilikuwa ni mali ya Waislamu, kwa hiyo tukakubaliana na serikali tupewe hapa, wao serikali wachukue pale wajenge stendi, sisi watupe hapa. Maneno hayana karatasi. Tarehe gani wao walikaa na serikali mapatano hayo, lakini ndiyo anayoyasema. Watu wengine wanasema basi unaona eneo letu limeuzwa. Si kweli ndugu zangu Waislamu. Sisi ni wajibu wetu kuendelea kuiomba serikali hapo mahala pake. Siku ikitupa tutafurahi sana, na siku itakapoacha kutupa pia hatutafikia mahala tupigane au tufanye maandamano kwa maeneo haya. Viongozi wote waliopo katika mkoa wetu, wilaya yetu, halmashauri zetu ni watu tunaheshimiana nao, wanatuheshimu, wanatukubali, lakini wao wanafanya kazi kulingana sawa na utaratibu wao, na wanapotaka kuweza kupatoa mahala basi kuna utaratibu unafanyika. Utaratibu huo hauwezi ukafanywa ni jumuiya ya Waislamu wote wazawa, ni fujo. Hakuna ufuatiliaji wa jambo kwa muundo kama huu. Haya ndiyo ambayo nilitaka tuyaseme, na kwamba kama kuna utaratibu wa kufuatilia utakuwepo unafuatilia, lakini asije akakuambia mtu mimi nimeuza hapo. Kwa maelezo yangu haya, naamini kila mmoja atakubali kwamba sikuuza, na bado atakayetoka na hapo kwamba yale maneno kwa vile yeye ndiyo ana mimbar ndiyo anasema, lakini ni muongo, ameuza. Huyo ni muongo, huyo msimsikilize, huyo anataka kuchafua mji.
Mimi ni mtu wa kwanza ilivyowekwa uzio nikashauri mwazini pale pasing'olewe ule uzio, mimi nikajitolea kwa sababu sheikh mkuu huyu ni kama baba yangu mlezi. Ushauri wangu, tunaiomba serikali itupe na sisi tufanye maendeleo kama waumini wa dini ya Kiislamu, na endapo kama anatusikia Mheshimiwa Rais Magufuli kama rais wetu, kama kiongozi wetu mzuri, tunamuomba aangalie kwa dhati na maneno haya ya mtaani asisikilize.
Kumbukumbu unajua huwa zinakwenda, mzee akamwadisia mwanaye, akamwadisia mjukuu wake. Sasa sisi kuna mababu tuliowakuta hapa, wanasema wao ndio waliokaa, wanaitwa kina mzee Mbwana Masai, ndio waliokaa na kipindi cha ukoloni kubadilishana eneo la stendi na hapa. Kweli hakuna maandishi kwa sababu ni miaka ni mingi imepita. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, mnaweza nyewe kidogo mnaingia ofisi mkaweza mkapata ramani ya zamani sana ya 1950, mtakuta eneo hili linatoka Hanzalo mpaka mwisho, kama stendi ilivyokuwa mpaka mwisho. Ushauri wangu, sisi tunaomba serikali tupatie ile eneo, lakini kwa maendeleo ya jamii kama vile kujenga msikiti, kuongeza madrasa, si vinginevyo. Si habari ya kufanya mnasema maduka nini, jamii inufaike nayo.
Lakini tangu mwaka wa 64 Waislamu wameliomba ile eneo. 66 wakaliomba tena. Mimi nikiwa kiongozi tukaliomba tena. Uongozi wa Mollel ukaliomba hiyo eneo. Kila uongozi unaingia umeomba hiyo open space. Kuna vitu viwili na matatizo hapa Arusha, open space na makaburi. Lakini tunashangaa tunakuta siku ya Jumapili, siku ya Idi panafanywa fencing. Mimi ushauri wangu kwa serikali, hiyo open space wapewe Waislamu wa maintain wao. Sidhani kama tutashindwa jamani kuweka viti pale na gari kamoja kazuri kazuri pale. Hapo kuna utata mkubwa sana kwamba hili eneo ni la eneo watu ardhi ni ya serikali. Nani kamilikishwa? Hapo kidogo kuna utata. Lakini hata kama utata upo, open space, kitu kinachoitwa open space, sehemu huru, sehemu ambapo wanaweza kuwekwa viti watu wakaendelea kukaa. Na Waislamu wanaweza kufanya hivyo. Jamani, Waislamu hatuwezi?